Eh? Mbona kama mnatudhulumu haki zetu, nafsi zetu? Mimi sina kosa na wewe, lakini mwanangu ukweli unaofanya, matukio unayofanya sijapendeza nayo. Ila mimi sijapenda. Ila nini? Nahakikisha mwanangu, yani wewe na wenzako hao, yani sijui kama mtakaa mtaa huu. Maana ujinga mnaofanya mimi na nyinyi, mimi nitalivalia njuga hilo mwaka.
Kaka.
Ndio.
Bwana, seti yangu mpya ndo hii. Hivi unajua kule Uswahilini yani maneno maneno yamekuwa mengi sana. Nikasema ngoja nihame kwanza nitoke pembezoni, ndo nikatafuta nimepata hapa. Hivi hapa mafundi naona kesho watakuja kwa sababu jana wamepiga zege, kwa hiyo asubuhi wamekuja hapa wamemwagilizia maji, kesho ndo atakuwepo.
Bwana Macho, hongera sana. Hicho ulichokifanya ni mfano wa kuigwa na unaonesha utofauti kwenye jamii inayokuzunguka. Sawa bwana. Na hapa sasa inabidi uboreshe mambo yaende fresh, na mpaka barabara nimepita huku muda fulani. Barabara itengeneza ikae fresh kabisa. Sawa bwana. Wewe piga kazi, ili unachokifanya hichi kitu kimoja kizuri sana.
Lakini bwana kaka, kuna muda yani nakuwa nikifikiria hivi, unajua maisha ambayo nimeingia sasa hivi yamenitofautisha na ndugu yangu, yamenitofautisha na jamii. Yani kuna muda kama najichukia hivi bro, lakini nakuwa sina namna kiukweli.
Macho ndugu wewe bwana Macho, kwa hilo nikutoe shaka. Kwa hilo nikutoe shaka. Kwa sababu kwenye mafanikio bwana huwa manongoneko na masikitiko ni mengi sana. Kwa hilo bwana Macho, wewe mimi naomba usijali na wala usiwe na wasiwasi. Ila kama unahitaji kuishi maisha kama uliokuwa unaishi zamani, sisi hatuna shida. Sisi tunaweza tukakuacha ukaishi maisha kama uliokuwa unahitaji, lakini uone mafanikio ambayo ushaanza kuyapata kwa muda mchache. Kijana mdogo sasa hivi una pesa nyingi.
Kweli kabisa.
Uone kama ni baraka na neema imekujia.
Kabisa, sahihi.
Kwa hiyo wewe piga kazi, maneno maneno ya watu hayo wewe achana nayo.
Kweli bro, kweli bro. Na nadhani nikishamia huku hizi chokochoko, unajua kitu kingine hapo unavyoendelea kuniambia, binadamu wana kawaida moja. Tatizo linavyokuja linakuwa linavuma sana, lakini lile tatizo likaja likazaliwa tatizo lingine, lile la mwanzo linasahaulika.
Ni kweli, na kingine usiogope maneno ya watu. Yaani sisi sote tumezaliwa kwenye midomo ya watu.
Sahihi kabisa.
Kwa hiyo usiogope, wewe piga kazi au vipi bwana? Mambo yote yatakaa fresh.
Kweli bro, hilo halina noma.
Mambo yatakaa fresh, hilo litaisha. Na kingine labda ni jaribu kunitafutia hapo chini shamba nijenge ili tuwe karibu, tuweze kubadilishana mawazo.
Hilo sawa, hiyo sawa kabisa. Na wenyewe wanasemaga matajiri wanatafutana.
Ndio. Kabisa.
Matajiri wanakaaga sehemu moja.
Kabisa, kabisa, kabisa. Yaani
Ndugu yangu, nimekutoa katika biashara zako. Samahani kwanza. Kuna mchongo nataka kumkupa.
Bila sama. Nakujua ndugu yangu wewe mzee wa michongo, au sio? Yaani michongo unaoleta mwanangu mimi najua inatiki kama mikeka mwanangu, usiwaze. Hebu nipe mchongo mwanangu.
Unajua nyie mwanangu, nyie dili sana. Kwa hiyo mwanangu, nilikuwa nataka nitafutie ndugu ambaye yani mtu kama wewe. Mimi najua wewe mwanangu, siwezi nikakutupa, tumecheza wote. Nini? Nyie dili sana mwanangu.
Mwanangu mimi nilifikiri mwanangu wewe mwanangu umenivuta hapa mputa mputa mwanangu utanipa michongo gani? Unakuja kunipa michongo inayotuhusu sisi yani.
Mwanangu mimi nakugea milioni 1.
Sasa mimi milioni 1 itanisaidia nini? Hivi imagine sasa ungekuwa wewe yani unaitwa mwanangu. Yani mtu anakuja na kuita, "Oya mwanangu na rafiki yako, najua una rafiki yako, alafu rafiki yako nataka umchome." Hivi wewe utakubali? Mwanangu, mimi tumecheza tangia utotoni mwanangu, long time mwanangu, lakini nasikia tetesi tetesi mwanangu unayafanya, nikafikiri uongo. Kumbe kweli mwanangu. Mwanangu una tabia ya kijinga, unachukua watoto wenye ualbino, unaenda kuwatoa kafara, unampelekea mjomba mmoja anaitwa Macho, sijui Macho. Kwa hivi hivi unavyoona unayafanya ni sawa? Eh? Mwanangu wewe rafiki yangu, afu mimi lazima nikwambie, japo umeniletea ushauri wa kijinga, na mimi lazima niusikilize, afu nikwambie kwamba wewe mwanangu unapotea. Kwa hiyo unachokifanya sicho mwanangu. Kwa ajili gani mtutese sisi? Yaani sisi tuna makosa gani? Eh? Mbona kama mnatudhulumu haki zetu, nafsi zetu? Mimi sina kosa na wewe, lakini mwanangu ukweli unaofanya, matukio unayofanya sijapendeza nayo. Ila mimi sijapenda. Ila nini? Nahakikisha mwanangu, yani wewe na wenzako hao, yani sijui kama mtakaa mtaa huu. Maana ujinga mnaofanya mimi na nyinyi, mimi nitalivalia njuga hilo mwaka huu.
Ngua bwana.
Popoma.
Naona sasa hivi upo hapa bwana.
Karibu bwana, hapa ndo kiingeni kwangu.
Wewe ndo unatafuta tafuta hela, mume wangu kunywa kunywa vipombe kwenye vilabu.
Haya yote mmeyataka nyie, ila na wewe angalia, kuwa sana karibu na yule.
Si unajua kabisa alikwambia kabisa Salma akijifungua mumpelekee mtoto. Sijui mmempeleka wapi wenyewe. Mimi mwenyewe pale nakaa natafuta hela tu. Tafuta zangu hela, yeye mwenyewe anachokifanya mwenyewe sipendezi wala nini, ila sema ndio hivyo uhaba wa maisha. Sina hela.
Sawa, ila yote haya mimi namwachia Mungu. Yaani ipo siku mtalipa. Yaani mimi namwachia tu Mungu. Mume wangu vile anavyohangaika. Yaani najua mume wangu kwa hamli yake hawezi kuwa vile. Lakini haya sawa.
Sema fanya biashara upate vihela nini kwa hudumia, maana sasa hivi kuna watoto wawili, wa kike na wa kiume. Sema hela shida ni hata kandizi kamoja hapo.
Hivi ni kitu gani ninachokifanya mimi? Sasa hivi jamii inaniona mtu wa hovyo kweli yani. Ah! Kila ninapopita Popoma, Popoma. Yaani inaonekana sieleweki, vitu ninavyovifanya vieleweki. Ah! Na maji nishavulia shati bwana. Acha niyaoge. Tafanyaje? Siwezi kuyakimbia.
Ndio nalikimbiaje? Ah, wewe tuone mwisho wake utakuwaje.
Fanya hivyo kama nilivyokuelekeza. Katika hayo yote hayo, usije ukasahau chochote. Fanya maelekezo yote yaende sawa.
Sawa, nahofia maana jambo lenyewe hili gumu.
Wewe fanya jambo moja. Wewe fanya kama kunisaidia mimi, kama baba yako na pengine hata kama mjomba wako. Tuweze kujua kweli na mambo yaende sawa.
Sawa.
Sawa basi, yote hayo bila kusahau. Ngoja nikupe dawa hapa. Hii dawa nayokupa maelekezo yote ufanye vile vile. Usikose hata jambo moja.
Sawa.
Mimi najua ndo msaada wangu ambao kunisaidia katika hili.
Sawa.
Chukua hii. Sasa basi, wewe utanyosha na njia hii kama nilivyokuelekeza. Mimi nakusubiri hapa.
Ah, sawa.
Sawa.